We all know that mrembo Anjella the Black Queen, jina ambalo alipewa na Harmonize mwenyewe kwamba alimtabiria makubwa na kusema kwamba Anjella, you are the Black Queen, wewe ndiye ambaye malkia wa rangi nyeusi, yani malkia wa Afrika ambaye wanawakilisha mabinti wengi ambao wa Kiafrika wenye vipaji na vitu kama hizo. So ni moja kati ya blessing kubwa ambayo Harmonize mwenyewe ameweza kumbrace first lady wake pale pindi alipokuwa Konde Gang. And of course we all know that kwamba sasa hivi yuko tena Konde Gang Anjella, na amebarikiwa na kwenda kuishi maisha yake mwingine nje ya record label ya Konde Gang. E bana, pia Anjella mara baada tu ya kutoka pale Konde Gang and of course design kama vile ameenda kumove on na maisha mengine, stories zikawa mingi sana baada ya pale kwamba huenda ikawa tafulia, huenda ikawa atafanya kazi nzuri na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari ametoka kwenye management akiwa bado mchanga, akiwa bado hajiwezi na vitu kama hivyo, lakini pia akiwa na matatizo yake mengine ya afya. Lakini Anjella bwana ameweza kutupa surprise kubwa na kutushangaza ama kushangaza waliokuwa wengi mara baada ya kutoa ngoma mpya, ngoma ambayo ni ya simanzi na majonzi kwa kweli, mara baada ya kuimba vitu vingi sana mle, lakini kikubwa zaidi ambacho amewafurahisha watu ni mara baada tu ya kukumbuka fadhila zake kwa Harmonize na kusema kwamba bila anamshukuru sana, amemfanyia makubwa akiwa kama kaka yake, licha ya kuwa watu walikuwa bosi wake, lakini aliweza kumlea design kama vile ni kaka yake na ni ndugu yake wa damu kabisa, kwa sababu hakuweza kumbagua kwa maradhi yake, matatizo aliyokuwa nayo na vitu kama hivyo. Na amesema kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wana moyo mkubwa sana na moyo mzito na moyo wa huruma, ila tu kuna watu, baadhi ya watu wanamtengenezea picha na baadhi ya watu ambao wako nyuma yake, kwa maana ya viongozi wengine ambao walikuwa wakitengeneza hizi ili mradi tu aweze kutoka pale. Lakini anamshukuru sana mara baada ya kukiibua kipaji chake kutokea mtaani, matatizo alikuwa nayo na vitu kama hivyo, na leo hii amekuwa ni moja kati ya wadada ambao wanategemewa katika familia zao. So ameandika ngoma hiyo ambayo inaitwa Nashukuru, na moja kati ya ngoma ambazo Anjella Umo amelalamika sana, ameimba vitu vingi sana design kama vile ukipata nafasi ya kusikiliza hii ngoma basi utaweza kuelewa kile ambacho mimi nakimaanisha, kwa sababu Anjella Umo ameweza kuzungumza mambo mengi sana kama kuelezea maisha yake kwa ujumla, lakini pia kubwa zaidi ameweza kumshukuru sana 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 Harmonize na management nzima ya Konde Gang, na amesema kwamba ameanza safari yake nyingine mpya ambayo itakuwa na mafanikio na naye atakuja kuinua wasichana wengine ambao wenye vipaji kutokea mtaani. So shukrani kubwa ziende kwa Harmonize kwa sababu ameweza kukiibua hiki kipaji ambacho kinaenda kufanya makubwa pia, na ngoma yake pia nayo imeingia top 10 ya katika baadhi ya video ya vituo vya TV, lakini radio na nini na nini na nini. Moja kati ya ngoma nzuri sana, lakini kama utaisikiliza vizuri unaweza ukasikia huruma, kwa sababu amekuwa ameimba kwa hisia sana, and we all know that kwamba ako na sauti nzuri sana Anjella, na it's truly kwamba she the Black Angel. Nikupe nafasi ya kwenda kuisikiliza ngoma hiyo ambayo inaitwa Nashukuru ya kwake Anjella. Hii ni Bongo Trend TV sana. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambaye umekuwa ukifuatilia stori zetu na vitu kama hizo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari na matukio mengi sana ya mastaa ndani na nje ya Bongo ya Tanzania.